Habari yako ndugu Ahmedi, popote ulipo, bila shaka utakuwa huu mzima wa afya.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu
Ndiyo,
kwa rehema zake, baraka zake, tunaendelea kupumua, ingawa kwa wakati huu mafua ya hapa na pale yanatusumbua.
ndiyo. Mm, mm.
Nahisi ni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Tupo wakati wa
Pole sana. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa ligi ya England. Bila shaka utakuwa umefuatilia interview ambayo inazunguka katika mitandao ya kijamii, interview ya kocha wa Manchester City Mheshimiwa Pep Guardiola. Unadhani alikusudia kufikisha ujumbe gani katika interview yake?
Ukisikiliza kile ambacho amekizungumza Pep Guardiola katika mazungumzo yake na waandishi wa habari,
Everyone see his own house. The neighbor. Look what happened today all around the world.
mimi pamoja na sisi watu wengi nadhani tutakuwa tuna tafsiri moja, lakini yeye amekuwa na tafsiri ya pili katika yale ambayo ameyazungumza Pep Guardiola, na hiyo tafsiri ni kile kinachoendelea ndani ya ardhi ya Palestina, kwa maana kwamba alivyozungumza Pep
Listen, what happened all around the world, and we are sitting here and don't do anything. Anything. It's here around the corner. And one day I will come there. You know? It's full of injustice in all around the world. And we are sitting, everyone looking himself.
kwamba tunataka watu waangalie kile kinachoendelea katika mtu ambaye anajua nini aongee na kwa wakati gani azungumze. Huyo ndio Pep Guardiola.
Ndio.
Lakini kwa nini sasa hakuweza pengine kutaja, pamoja na kwamba maneno yake hayana tafsiri ya pili, tafsiri ni moja tu kwamba analenga kile kinachoendelea Gaza.
Mm. Ndio.
Yeye amekuwa mkosoaji mara nyingi wa siasa za mataifa ya magharibi, kwa maana Ulaya na Marekani, kwa kile ambacho kinaendelea baadhi ya nchi kama Syria, tokea pia Afghanistan vita ilitokea pia Iraki na Yemen, nchi pia kuna nchi za Afrika kama Somalia na kadhalika.
Mm. Ndio. Ulaya na washirika wake. Ndugu Ahmedi, nadhani
Amekuwa akizungumza sasa katika mazingira hayo, ilifikia hatua mpaka mashirikisho ya soka England pamoja na Hispania wakawa wanampa wanamwekea vikwazo hivi kwamba hatakiwi kuzungumza masuala ya siasa kwenye mpira wa miguu kwa sababu ni mtu ambaye anasikika, ana sauti, watu wanamsikiliza wengi.
ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo akiwa katika mlengo fulani, maana yake anakuwa na watu wengi ambao wanaweza kumsikiliza.
ndio, ndio,
Ni mtu ambaye anashawishi, naweza kusema hivyo. Sasa yeye pia ni katika wale ambao pia wanataka kujitenga Hispania.
ndio, ndio.
Kwa hiyo pengine ndio sababu ya yeye.
Aha, naam. Alikuwa anataka kufikisha ujumbe kunako mambo yanayoendelea katika mji wa Gaza au siasa ya huko kwao ambayo umezungumzia huko Catalonia. Kwa kila aina ya tafsiri zote mbili, unadhani kwa njia aliyotumia yeye, kwa sababu kama ambavyo tumeona interview hakuweza kuzungumza moja kwa moja, yani alitaka kusema kitu gani au alimaanisha ni sehemu gani ambapo dhuluma imeenea. Unataka kuniambia njia aliyotumia ujumbe utakuwa umefika, yani mlengo wake aliokuwa anataka kuufikisha, unadhani utakuwa umefika kwa njia ambaye ni sahihi na itakuwa imeeleweka kwa wahusika,
Sina shaka na hilo, sina shaka na hilo kwamba ujumbe wake utakuwa umefika.
yani bila kujali ninachokusudia, bila kujali ninachomaanisha katika swali langu, bila kujali, yani bila kujali kwamba alikusudia ni Gaza au alikusudia siasa ya kwao, lakini asilimia nyingi kama ambavyo wengi wanatafsiri ni kwamba alimaanisha Gaza. Unadhani njia aliyotumia yeye, yani ya kuto kuzungumza moja kwa moja, utakuwa ujumbe wake umefika kwenye katika hii dunia, yani dunia nzima, namaanisha ni ulimwengu wote, ujumbe huu utakuwa umefika?
Bila shaka, bila shaka naamini hilo kwamba ujumbe wake umefika kwa kiasi kikubwa sana, na Pep Guardiola amekuwa ni mtu ambaye
Mm, mm, mm,
katika miaka ya hivi karibuni matukio, tangu nianze kufuatilia masuala ya mpira, naona makocha wanafanya interview na waandishi wa habari. Pep Guardiola amekuwa akigusia sana mambo ambayo yanahusu jamii, sio kwenye mpira peke yake.
mm. Ndio, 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 ndio,
Kama kuna tukio mahala huwa anazungumzia.
Ndio,
Kwa hiyo mi naamini kwamba tukichukua yale matukio ya nyuma kuhusu ile Guardiola, lakini pia tukaangalia tukio kubwa ambalo lipo sasa hivi na ambalo ni la kuumiza sana na la kusikitisha.
ndio, ndio, ndio. Eh, ambayo limeteka vyombo vingi vya habari pia.
Hakuna tukio lingine hakuna tukio lingine zaidi ya kile ambacho kinaendelea Palestina na au Gaza
Mm,
na Palestina kwa ujumla. Hakuna tukio baya
mm, mm,
kama hilo ambalo linaendelea kwa sasa duniani. Kwa hiyo naamini kwamba ujumbe wake umefika, lakini pia tukisema kwamba haujafika ni vigumu sana kwa sababu hata vyuo mbalimbali, mashule yamefungwa Ulaya, kwenye nchi nyingi tu, Marekani, wanafunzi wanaandamana kwa ajili ya kupinga kile ambacho kinaendelea Gaza, kwa sababu nguvu ya Israel ya kuweza kufanya kile ambacho anakifanya ni hawa mataifa ya Ulaya ndio yanampa silaha, lakini pia yanamsaidia.
mm, mm, mm. Ndio, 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 ndio,
Tuliambiwa kwamba kuna majeshi ya Uingereza ndani mle, Marekani pia wanamsaidia Israel na kundi dogo sana la Hamas, lakini mpaka sasa hivi wameishia tu kuua raia wasiokuwa na hatia.
ndio, ndio. Mm.
Hamas wako vile vile wana nguvu.
Watoto wadogo.
Kwa hiyo sauti zimekuwa kubwa.
Ndio,
Kuna wakati mwingine hata kama wewe sio mtu wa dini sana, lakini kuna wakati mwingine unakuwa na ubinadamu. Ubinadamu huwa uishi, ubinadamu hauishi.
ndio, ndio,
Ukiona umekuishia basi unakuwa yani, sijui nisemeje, lakini binadamu kwa sababu ndo maana sisi ni binadamu, tunatofautiana na wanyama. Kwa hiyo hata kama pengine hata kama wewe utakuwa pengine sio Muislamu au labda mimi ni Muislamu naona mtu mwingine ambaye sio Muislamu anapitia katika mazingira magumu, ile nafsi ya ubinadamu ndio itanisababisha mimi nimsemee fulani, hata kama pengine dini tunatofautiana, imani haikubali, kwa sababu ni kile kile ambacho kinaendelea Gaza ndicho dunia sasa hivi kila mtu ameweka akili yake na macho yake kutazama kile ambacho kinaendelea Gaza.
ndio, ndio, manake kuna ile hisia ya kibinadamu. Ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo mi naamini ujumbe wako umefika kwa kiasi kikubwa sana.
mm, ndio. Ah, ndio, ndio. Kwa kumalizia malizia mwishoni mwishoni, unadhani Mwalimu Pep mpaka ameamua kuzungumza mambo hayo yanayohusiana na siasa zinazoendelea duniani, dhulma ambayo imetawala, unadhani ni kitu kilichomsukuma Mheshimiwa Pep kuzungumza hivyo katika interview yake, unadhani ni kutokana na vyombo vya habari vya wa magharibi, yani namaanisha Ulaya na washirika wake kukaa kimya na kunyamazia mambo yanayoendelea Gaza? Unadhani jambo hilo ndio limemsukuma mwalimu huyo kutumia interview kama fursa ya kufikisha ujumbe huo?
Inawezekana kwa upande, lakini kwa upande mwingine pengine kama ni ubinadamu zaidi. Na Pep Guardiola amekuwa akifanya hivyo, na mimi binafsi sijaona chombo chochote cha habari Ulaya ambacho kipo upande wa Palestina.
Ndio, ndio,
Vyote mashirika yote ya habari Ulaya yapo upande wa Israel kwa sababu ndo wale wale tu.
ndio, ndio, ndio,
Sasa ndiyo ndani ya mashirika hayo ndani kuhusu Mungu ni katika binadamu ambao hawaamini kabisa kuhusu Mungu, lakini
ndio, ndio, yaani hawaamini kwamba Mungu yupo.
sasa ndio nasema kwamba kila binadamu sisi ndo tunatofautiana na wanyama kwa sababu tuna ubinadamu ndani yetu.
Ndio,
Pamoja na kwamba mtu aamini Mungu, lakini bado anakuwa na ubinadamu kwamba anaona hii ni sawa, hii sio sawa.
ndio, ndio, asante. Ndio,
Na hii ndio tofauti sisi na wanyama. Kwa hiyo nishawahi kusikia hii story muda mrefu sana, kama miaka 7.
mm, ndio, ndio,
Wakati huo naandika habari za michezo hizi miaka 7 iliyopita hivi.
ndio, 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 ndio,
Nishawahi kusoma, nilikuwa namsoma Pep Guardiola, nikakuta na story hiyo.
ndio,
Sasa vyote vile sisi point yetu ya msingi ni ubinadamu, yani kama muamini Mungu kama muamini Mungu ni upande wake, lakini kuonesha ubinadamu wa namna hii ni kitu kizuri sana kwa kweli.
ni binadamu wake ambao yeye ana. Nimefurahi kwa mazungumzo yako. Bila shaka wafuatiliaji wa chaneli yetu pia watakuwa wamefaidika kama ambavyo
Everyone see his own house.
Bila
The neighbor.
kwa kumalizia malizia kwa kumalizia malizia kama nilivyosema pale mwanzo kwamba.
What happened today all around the world? Listen, what happened all around the world, and we are sitting here in Don't do anything.
Nadhani ni mara ya kwanza kwa timu ya Ahly
Anything. It's here around the corner.
Mapema kushindania mpaka mechi ya mwisho, yani dakika 90.
And one day it will come there. You know? It's full of injustice in all around the world. And we are sitting, everyone looking himself.
Wewe pia ni mdau wa soka.